Yes, yo! Kwanza kabisa niseme happy new year kwa wanafamilia wote, wasikilizaji na watazamaji wa Limo Media, tukiwa tunaamini kwamba mwaka 2020 ni mwaka wa kila mtu kuhakikisha kwamba anayetimiza malengo yake bila kukata tamaa. Hii hapa ni Limo Media, channel pekee yenye kazi moja tu ya kuweza kukuletea story na habari zote pale tu zinapokuwa zinatokea. Na kwenye segment yetu ya You Must Know, ambapo huwa pia tunawasogezea masuala ya burudani, ngoja lile lilojiri huko kunako social network likimhusisha mrembo na star kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania, na hapa tunamzungumzia Irene Uwoya pamoja na star wa muziki wa kizazi kipya, na hapa tunamzungumzia Rayvanny ama wengi wanapenda kumuita Vanny Boy. Mimi naitwa Mr. Update Baba Clare. Sasa nikukumbushe tu kwamba ili usiwe unapitwa na habari zetu, hakikisha kwamba umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. E bana, kama tunavyojua wasanii sisi ndo mashabiki zao, na pale zinapotokea stori zao basi lazima sisi ndo tuzijadili na wala sio dhambi. Tukianzia upande wa msanii wa muziki wa kizazi kipya, na hapa tunamzungumzia Rayvanny. Hapo nyuma kidogo tulikuwa tukimwona kwenye mahusiano mazito kabisa yeye na mama mtoto wake Faima Vani, ambapo mbeleni kidogo baadaye tukaja tukashtushwa na habari kuwa mahusiano yale hayako tena na kwamba watu hao wamebaki kama wazazi waliozaa pamoja tu. Stori kwa wengi, lakini undani wa chanzo cha penzi lao kuvunjika halikuwekwa wazi. Baadaye kidogo tena ziliibuka story kuwa Vanny Boy ana date na mwanadada ambaye ni Video Vixen aliyefanya naye video ya wimbo wa I Love You, lakini pia mwanadada huyo alipoulizwa alikanusha story hizo. Zikaendelea story kibao zaidi kuwa Rayvanny nao time yuko na mwanadada star japo hakutajwa ni nani. Sasa wengi wameachama midomo wazi na kuweza kugundua hili jipya kabisa baada ya mwanadada Irene Uwoya kufunguka na kuthibitisha hili kuwa yeye ndo amesimama hapo. Siku kadhaa hapo nyuma kulikuwa na safari ya kwenda Kigoma kusherehekea miaka 10 ya Diamond Platnumz, ambapo safari ya kutoka Dar kwenda Kigoma ilikuwa na mastaa kibao, Irene Uwoya pia akiwemo. Inasemekana lakini huko Kigoma Irene Uwoya na Vanny Boy walikuwa pamoja muda mrefu, na siku moja baadaye sasa ndo swala la watu hawa likawekwa wazi na yeye mwenyewe Irene Uwoya. Baada ya siku moja mbeleni, kupitia ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya aliposti picha akimwonyesha yeye mwenyewe akiwa na Rayvanny wameshikana mikono, huku Rayvanny akibusu mkono wa Irene Uwoya. Picha hiyo ilianza kuleta sintofahamu nyingi humo mtandaoni, ambapo komenti za watu mbalimbali pia zilianza kuhusishwa zikiwa na maswali kibao. Kati ya komenti hizo sasa ni kuna dada mmoja hivi anaitwa Grace aliandika, na hii hapa na nukuu, aliandika kwamba usije ukatembea na huyo mtoto utamvunjia heshima japo huchagui. Mada huyo aliandika hivyo ikionekana wazi kuwa kabisa amemwandikia Irene Uwoya. Lakini baadaye kidogo Uwoya alikuja na kumjibu mwanadada huyo kwa kumwambia kwamba umechelewa sana kuniambia, sasa itakuwaje? Yaani jibu hili la Irene Uwoya liliweza kumweka wazi kabisa dada yule kwamba Uwoya tayari kashatembea na Rayvanny. Basi jibu hilo la Uwoya liliwafungua wengi kuwa watu hawa ni wapenzi tayari, ikilinganisha na vile pia walivyokuwa wakiongelea na wanaonekana pamoja, na pia picha hiyo ambayo Rayvanny anamkisi Uwoya. Hili ndilo limejiri kwenye mitandao, na mimi kwenye You Must Know Media nikaona nikusogezee wewe ili uweze kujua kwamba nini kinachoendelea kwa mastaa wetu, japo ukweli kamili anaujua Irene Uwoya pamoja na Rayvanny. Sasa wewe niambie hapo chini kwenye comment, je, unaona ni sawa Rayvanny kutoka kimapenzi na Irene Uwoya? E bana, mimi naitwa Mr. Update Baba Clare wa hapa Limo Media. Kwa story na habari zaidi, tafadhali usikae mbali na sisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.